Mungu awabariki, mmetusaidia kufungua kwa uwepo wa Mungu kweli kweli. Karibuni kwenye Mtoko na Christina Shusho 2026. Sasa wangapi walikuwa kama mimi, bila mtoko tusingekuwa na ratiba nyingine zaidi ya kula pilau na kubaki nyumbani? Ah, kumbe wengi ametubeba bwana. Ah, very nice. Na wakati huu sasa mimi naitwa MC Willy, nitakuwa host wenu jioni ya leo. Ehe, kwa hiyo kama haujapenda kiatu changu anza kukizoea. Saikolojia inasema kitu hata kama ukipendi, ukiwa unakiona mara nyingi mara nyingi unakitengenezea mazoea, unaanza kukiona kawaida. Kwa sababu ni kweli mpendwa, siwezi kubadilisha komwe, hili lipo haliwezi kutoka. Kwa hiyo zoea kuliona kwa kipindi hiki. Haleluya! Ili ninapokuja hapa uendelee kuwa unatabasamu. Sawa sawa. Lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mama yangu mzuri sana, dada yangu, woman of God, na kwa mara ya kwanza we are sharing stage pamoja, so I am very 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 excited. Ladies and gentlemen, naomba nisikie makofi yenu wakati tunamkaribisha woman of God Lilian Mwasha. Yes, somebody be a gentleman right there. Nice. Uh-huh.
Makofi hayatoshi. Makofi kwa Yesu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hai, naomba mpigie makofi makubwa na mashout mengi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Anastahili sifa kubwa. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakupenda sana, na siku ya leo ni mtoko wa Christina Shusho, mtoko wa Pasaka. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie darling. Mwambie darling, you are blessed. Sema tena, darling, I love you. Mwambie tena, darling, happy Easter. Wimbo uliotoka hapa, my dear, ni wimbo mmoja matata sana.
Uh-huh. Ndio.
Na ukiwimba huu wimbo kwa kumaanisha, kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Ratiba yetu ni nzuri sana, na muda sio mfupi kuanzia sasa tutakwenda kupokea watu wazito kabisa. Lakini watu wazito hawa sio wazito kama Yesu Kristo, sio wazito kama Roho Mtakatifu, sio wazito kama Baba yetu Jehova. Naomba tumpigie makofi Baba wa mababa, mfalme wa wafalme na Simba wa Yuda. Na kwa sababu hiyo nataka umaanishe huo wimbo. Hakika ni Zaburi ya 23 mstari ule wa 6. Surely God's goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Hiyo ni Kizungu, lakini kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, naomba wote kwa pamoja tuimbe kwa kumaanisha. Ipo kitu kinakwenda kutokea katika maisha yako ukiwa unaimba wimbo huu. Bwana Yesu asifiwe. Umeketi hapo ulipo, naomba kwa heshima ya Mwenyezi Mungu usimame. Kabla sijamuita Wakorinto anakuja, kuna mtumishi wa Mungu anakuja on stage kufanya mambo yake, lakini naomba simama tuimbe huu wimbo kidogo ukiwa unamaanisha kutoka moyoni, na utamshangaa Mungu kwa ukubwa. Niko na bosi wangu MC Willy ambaye yeye ndiyo director wangu, anani direct. Tafadhali bosi, naomba uje. Alafu sijui ni wale wangerudi. This song wakati nasikia unaimbwa, kuna kitu ndani mwangu kimegusa. Nikaona, unajua katika haya maisha unaweza ukapitia mengi, lakini ukiconfess positivity vitu vinakuwa baba.
Si ndio?
Yes.
Na Dreamers.
Yes. Kwa haraka haraka tunaenda kuimba huu wimbo, ikiwa ni sala tunamaanisha hakika wema na fadhili za Mungu zitanifuata.
Karibuni.
Haijalishi ninapita katika bonde lipi, haijalishi ninapita katika magumu yapi, lakini ninachojua ni kwamba wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote, sio tu leo, siku zote za maisha yangu. Iwe niko leo, iwe nisiwepo, hata watoto wangu watafuatwa na wema wa Bwana.
Uh-huh.
Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi makubwa.
William, mbona umevaa kama wao? Imekuwaje? Unajua jana Nimekumind jana, nimekwambia tukapangana kabisa tuvae nyeusi, ukanichukulia poa.
Connection.
Leo ninakuja vitu vimebadilika, uko vile ulivyo.
Mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho. Unajua Dreamers mimi ni shemeji zangu, kwa hiyo tuna ukiroho umetuunganisha hapa.
Okay. Basi sawa. All right, Dreamers, tuko vizuri. Jamani, kwa wewe ambaye uko hapo, tunaenda kuimba huu wimbo, maanisha kutoka moyoni. Kuna jambo Mungu anakwenda kukutendea mchana wa leo. Oh yes. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuja kwako kukutukuza, kukuabudu na kukusifu. Asante kwa ajili ya mtoko wa Christina Shusho. Asante kwa ajili ya uhai. Asante Mungu kwa ajili ya afya uliyotupatia. Wakati tunaimba wimbo huu kwa imani, tunajua yale tutakayoyatamka yanakwenda kuwa kwenye maisha yetu. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu. Dreamers, let's do this. Rekobo shataya la mahantadaba. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Zitanifuata mimi,
Zitanifuata mimi Baba. Yes.
nitakaa nyumbani mwa Bwana
Sikia maombi yetu haya leo.
siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili
Baba, sikia kutamka kwetu tukiwa tunatamka tukimaanisha kwamba wema na fadhili zako zitatufuata, hazitatuacha asubuhi, mchana wala jioni.
zitanifuata mimi,
Yes.
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Yes. Imba ukimaanisha
Hakika,
hakika wema nazo fadhili
yeah, zitanifuata
zitanifuata
mimi, tena nitakaa
Rekobo shataya. Nitakaa
nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
za maisha
Tunasema hakika
hakika wema nazo fadhili
wema na fadhili zitanifuata, zitanifuata,
zitanifuata mimi,
tena nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana
nyumbani mwake Bwana siku zote, siku zote.
zote Rebo shatarabasata.
Hakika
Rekomomomoseterekitayalaba.
wema na fadhili, hey, zitanifuata
Tunatamka wema na fadhili zako zitatufuata Bwana. Wema na fadhili zako zitatufuata Jehova. Wema na fadhili zako zitatufuata mwezi huu.
nilalapo hata niamkapo, na mimi nitakaa
Kayese teleleleleboshatalalabakosa takaa nyumbani mwa Bwana
nyumbani mwake Bwana. Hey, siku zote, tena siku zote, hey, hey, hakika
zote maisha. Ongea ukimaanisha hakika. Releleleboshata rikomosa tadadadadadababasheterekosa.
wema na fadhili vitaambatana nami siku zote,
Tunafuatwa na wema wa Bwana, tutafuatwa na wema wa Bwana asubuhi, mchana, jioni.
zitakuwa nami, zitaenda nami, zitanitangulia siku zote, nami nitaketi nyumbani mwa Baba yangu siku zote.
Tutafuatwa na wema wa Bwana mwezi wa 4 na mwezi wa 5, mwezi wa 6 na mwezi wa 7, mwezi wa 8, wa 9, 10 na 11 na 12. Rikomosha tadadadababayesota yaka. Baba, tutafuatwa na wema wako asubuhi, mchana, jioni.
Baba, tutafuatwa na wema wako mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11 na 12. Wema wako utatufuata mwezi huu na mingine yote iliyobaki ya 2026. Rikoboshetedeglana mahanda radikosata. Thank you, Spirit of God. Asante Baba kwa kutusikia. Asante Mungu kwa maana unatenda vile tumetamka. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha kila mwenye pumzi aseme amen.
Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi, makofi hayatoshi. Pigia Bwana Yesu makofi. Amefufuka kweli kweli, yuko hai. Kaburini hayupo tena. He has risen.
Aha.
Yes. Asante Mungu, asante Baba. Yes. Kila ulichokitamka na kuimba kinakwenda kutokea kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Basi tuwapigie makofi, asanteni sana. Mungu awabariki. That was powerful.
Dreamers, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Jamani, yes. Huu ndio mtoko wa Christina Shusho. Huu ndio mtoko wa Pasaka. Kuna mambo mengi sana huko ndani, kuna kuomba. Unaweza ukaketi. Asante sana na Mungu akubariki.
Na wakati huu.
Yes sir.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.